Ujumbe mzuri kwamba hayupo hapa, amefufuka. Enendeni mkawaambie wanafunzi wake. Na ukisoma kwenye injili zingine, hawa wanawake walienda kutoa taarifa, wakawaambia wanafunzi kwamba Yesu amefufuka. Kwa hiyo walipewa ujumbe wa kupeleka. Haleluya. Kwa hiyo niliangalia haya maandiko, mnisamee, naanza kuwa bibi siku hizi. Kwa hiyo mizunguko yangu mingi mingi, mnivumilie. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa tuangalie hawa wanawake. Biblia inasema walikuwa ni Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome. Na tunafahamu kwamba Mariamu Magdalena ni yule ambaye alitolewa pepo 7 na Yesu. Ni yule mwanamke aliyefuta miguu ya Yesu na nywele zake. Ni yule mwanamke aliyevunja kibweta chake cha marhamu akampaka Yesu. Kwa alikuwa ni mwanamke ambaye alitoa moyo wake kumtumikia Yesu toka zamani, toka alipoitwa, toka alipokombolewa, moyo wake aliutoa kwa Yesu. Lakini tunajifunza pia kulikuwa na Mariamu mwingine, Mariamu mama yake na Yakobo. Yakobo naye alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Na mahali pengine wanasema huyu Mariamu alikuwa ni mdogo wake na mama yake Yesu. Kwa ni kama alikuwa ni anti wa Yesu, mama mdogo wa Yesu. Kwa hawa nao ni watu ambao walifanya kazi na Bwana Yesu kwa karibu. Kuna mama mwingine anaitwa Salome. Salome ni yule mama ambaye alimwambia Bwana Yesu, ninataka watoto wangu mmoja akae huku, mwingine akae huku. Mama yake Yakobo mwingine. Kulikuwa na mayakobo wengi. Sasa hapa tunaona kuna Mariamu wawili, kuna Mariamu watatu. Isikusumbue, walikuwa 7, walikuwa 20. Cha msingi ni kwamba walienda kaburini. Amina. Biblia inatuambia walinunua marhamu. Muda wetu sio rafiki sana. Kwa natamani tuingie haraka haraka tuangalie kitu gani tunaweza kujifunza kwa hawa wanawake watatu. Nilipokuwa nasoma passage hii, moyo wangu uliguswa na mambo kama 6 ambayo tunaweza kujifunza kwa wanawake hawa. Mara nyingi ni vizuri kujifunza kwa wanawake wa Biblia. Mungu alikuwa na wanawake wengi mashujaa. Kitaka kukua kiroho ni vizuri kujifunza kwa wanawake mbalimbali wa Biblia. Mchana wa leo tunawaangalia wanawake hawa watatu. Jambo ninaloliona la kwanza kwa hawa wanawake katika utumishi wao kwa Bwana, walimtumikia Yesu kwa uaminifu wote. Katika kifungu tulichokisoma, Bwana Yesu amekwisha kufariki. Hakuna matumaini. Wamemwona akisulubiwa, wamemwona akidhihakiwa. Watu wanamwambia kama we ni Mwokozi jiokoe mwenyewe. Hakuna matumaini, lakini bado waliendelea kutunza uaminifu wao kwa Bwana wao. Kisoma pale nyuma kidogo, walikuwepo hata pale msalabani akisulubiwa, wamekaa kwa mbali wanaangalia. Hata anapoondoka kwenda kuzikwa, uaminifu wao uko pamoja na, hawawezi kumsaidia, lakini wako pale. Kama alikuwa anapiga jicho, anaangalia, anawaona, anatiwa moyo. Jamaa, si tunatiwaga moyo eh? Anatiwa nguvu. Walikuwepo. Kwa pamoja na kwamba Yesu hayupo, hawaoni, kesha ingia kaburini, mioyo yao iliendelea kuwa na uaminifu kwa Yesu. Hawakulala wanawake hawa. Wanasema Bwana wetu kalalaje, tukanunue manukato.
Wakatafuta manukato siku ile ile ya Sabato jioni, maana asubuhi ndo wanaenda kumpaka. Kwa kulikuwa na kitu huku moyoni, tumtendee kwa uaminifu hata kama hayupo, hata kama hatuoni, hata kama hatasema chochote, maana kashakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanawake wengi tunafanya huduma nyingi kanisani, ukitarajia mchungaji akushike mkono, anaweza asikushike mkono. Wengi tuko waaminifu wazuri sana mbele ya macho ya watu. Nikigeuka nikakupa mgongo hivi, maneno utakayoporomosha ni Mungu na malaika ndio wanajua. Uaminifu wa moyo, kwamba nikiwepo au nisipokuwepo, ninajua hawa ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo moyo wangu unakuwa na amani, kama Paulo na Petro anavyosema, japo nikiwepo au nisipokuwepo, endeleeni na kazi ya Mungu. Tusipende mambo ya kuonekana. Yaani unataka utangaze huku kwamba we unafungaga tatu saba kavu, alafu iweje? Wengi tunapenda sana kufanya zile huduma za kuonekana na kuvutia watu kwamba mimi ndo mwenyewe, nisipokuwepo mimi limebuma. We nani? We ni zaidi ya Yesu. Mama mchungaji Namwenje ndo mambo yake. Haleluya! Mungu awabariki jamani. Mimi sijapewaga injili ya baraka baraka, sinaga. Washirika wangu wananifahamu. Waga hiyo sinaga, sikupewa. Nimemsikiza sana hapa mchungaji Mahenge wakati anaongea. Siwezi kukopi upako wa watu, mimi huo sinaga. Mi wangu ni kuchoma sindano, kama ni nesi nilisomea sindano tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni sindano nzuri, hata kama ni Kristapeni, utapona, utapona kwa ajili ya Bwana. Kwa hawa wanawake hawakujali kama Yesu anawaona au hawaoni. Kilichowasukuma ni uaminifu wao kwa Bwana wao ndani ya mioyo yao. Kama watu watanishukuru sawa, wasiponishukuru sawa, lakini nimefanya kwa mapenzi na Bwana wangu. Na Bwana Yesu anatafuta watu wa namna hiyo. Bwana Yesu anatafuta wanawake wa namna hiyo ambao wako tayari kumimina mafuta yao bila kusubiri asante. Asante yako iko mbinguni. Kila siku Yesu anapendezesha taji yako. Kila kitu unachofanya Yesu anapendezesha taji yako. Iko siku utapewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo langu kinasema wanawake wabebao manukato. Wanawake wabebao manukato. Kwa chochote ninachofanya hapa kanisani, nabeba manukato kwa Bwana wangu. Ninatamani nimpake mafuta Bwana wangu. Ninapotoka nyumbani kwangu, ninaingia katika mlango ule wa DCRC, nimebeba manukato. Na ninayekwenda kumpaka ni Bwana wangu. Unione, usinione. Useme asante, usiseme. Lakini mimi moyo wangu natafuta kupaka mafuta mwili wa Bwana wangu. Haleluya. Uaminifu. Uaminifu, watumishi wa Mungu. Kama utanungunika baadaye, ni afadhali usifanye. Acha. Mungu ana watu wengi, ana mamilioni, maelfu kwa maelfu wanaomwimbia na kumtafuta usiku na mchana. Haitalala kazi ya Mungu hata siku moja. Kama moyo wako una kinyongo, una manunguniko, usifanye, acha. Amina. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo hawa wanawake Walikuwa waaminifu kwa Bwana wao, awepo asiwepo, awaone asiwaone, awashukuru awashukuru, lakini wanajua ni jambo jema kupaka mafuta mwili wa Bwana wetu usianze kutoa harufu mapema. Haleluya! Jambo la pili tunaloweza kujifunza kwa wanawake hawa, walikuwa na upendo wa dhati kwa Bwana Yesu. Ule upendo ulikuwa ni wa kweli kutoka moyoni, uliwanyima usingizi, uliwanyima raha. Wakasema ni lazima tufanye kitu kwa ajili ya Bwana, maana walimpenda kweli kweli. Amina. Sisi tuliowahi kuchumbiwa, siku unaposubiria au mchumba wako anakuja au nini, usingizi hauji jamani, kwa sababu ya ule upendo ulioko huku ndani. Unashangaa mbona hakuchi? Kila saa unaangalia saa, saa 6:30 unalala we. Ukiangalia, ukiamka unaangalia saa, kesho wanakuja kutoa mahari eh? Haya, ukiangalia saa 7 kasorobo, he, muda wote niliolala. Unalala we tena, ukiamka saa 7:05. Kwa sababu pendo liko huku ndani linatafuna, huwezi kulala. Kwa hiyo walikuwa na upendo wa dhati kwa Bwana Yesu, wasingeweza kutulia. Jioni ile ile wanasubiria sabato itaisha saa ngapi? Sabato iishe, sabato iishe, tukanunue manukato kwa ajili ya kumpaka Bwana wetu. Mungu atusaidie tuwe na upendo wa kweli kwa kazi ya Mungu, upendo wa kweli kwa Bwana Yesu, kiasi kwamba ukipewa kazi ya kusafisha kanisa unalala unajiuliza, sasa nisipoenda mimi itakuwaje? Mpaka nyumbani kwako waseme, mama wewe ndio mshirika peke yako, mbona hilo kanisa? Haleluya! Kuna watu hapa watoto wao wanawaambia, he mama, yani uko kanisani wewe ndio mshirika tu, uko kanisani hamna watu wengine. Lakini pendo linatafuna huku ndani. Nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Nitawezaje kutulia ikiwa upendo wa Mungu unanisukuma? Nitawezaje kutulia? Amen. Hawa wanawake walimpenda Yesu kwa dhati. Tumpende Mungu kwa dhati. Tupende huduma ya Mungu kwa dhati. Unapofanya, unafanya katika upendo, out of love. Haleluya. Amen. Ninakwenda kasi kidogo, lakini neema ya Mungu ipo. Jambo lingine ambalo tunajifunza kwa hawa wanawake ni imani isiyoyumba. Imani isiyotishwa na jambo lolote. Hawa mama wanawake tu wametoka, kwanza wameenda kununua marhamu baada ya Sabato, lazima kulikuwa na kagizagiza. Wako vimbwembwe bubu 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 vimwanamke vya watu na vishungi vyao, vimeenda vimenunua marhamu vimerudi. Alfajiri jua halijachomoza, hivyo viko mtaani ti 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 ti. Jamani, huko njiani kuna wezi, huko njiani kuna vibaka viko. Hata wakati wanafanya maandalizi yote hayo hawajafikiria kama kule kwenye kaburi kuna jiwe. Na tena kwenye kaburi kulikuwa na walinzi, askari walikuwa wanalinda lile kaburi. Wangesema, Petro, amka, sisi ni wanawake tu, tusindikize. Hawakukumbuka cha Petro, wako tu. Mimi naamini walikuwa na imani kubwa kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Wameanza mwendo, hawajui lile jiwe litaondokaje. Wameanza mwendo, hawajui wale askari wanaolinda kaburi watatufanya nini, na sisi ni wanawake tu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na imani isiyoyumba, walikuwa na imani kali, Walikuwa na imani thabiti. Katika utumishi wetu Mungu atusaidie kuwa na imani thabiti. Mimi huwa na neno moja linanitia moyo. Nikichoka kabisa nasema, Mungu sikiliza, hii kazi ni ya kwako. Usiposimamia kazi yako ni shauri yako, ila mimi niko hapa. Utakachoniambia nifanye nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wenye viti wa chama cha mahali pamoja unakutana na changamoto, hata hujui ufanye nini. Msiogope mawe kwenye mlango wa kaburi. Yuko malaika ambaye anaondoshaga mawe. Yuko malaika anayebingilisha mawe. Wala usipingane nayo, usianze kupigana nayo. Mwambie Yesu, niko tayari. Yesu, niko available. Yesu, niko hapa. Wacha yeye afanye. Hii kazi si ni ya kwake. Shida iko wapi? Ukiingia chumba chako cha ndani, mwenyekiti, acha kulia. Kwa ujasiri mwambie Yesu, sikiliza Bwana. Sikiliza hii kazi yako. Tusipatishane tabu. Hii kazi yako, watu wameweka bonge la jiwe njiani, watu wameweka na mgambo walinde. Mimi siwezi shughulika. Uone kama hilo jiwe halijaondoka. Haleluya. Hivi naongea na mtu? Hivi naongea na mtu? Yako majiwe kwenye safari yako ya kwenda mbinguni. Ziko changamoto. Badala ya kukaa chini na kuililia changamoto, mwambie nipishe nipite. Nina shughuli nyingine. Wacha malaika wapambane kubingirisha hayo mawe. Na inawezekana. Na inawezekana. Na inawezekana. Cha muhimu uwe tayari. Mama aliongea hapa habari ya msamaha. Uwe tayari. Watu wakiamua kukugeuza wewe ngazi ya kupandia, weka mgongo wako vizuri. Mwambie panda sawa sawa, lakini mteteaji wangu yu hai. Mteteaji wangu yu hai. Mteteaji wangu yu hai. Watu wakikugeuza wewe ni mpira wa kona, wanagombea, wanapiga, wamama wachungaji mpo. Haleluya. Huyu anapiga huku, huyu anapiga huku. Usitoke uwanjani, waambie piga sawa sawa. Yesu nisaidie, weka huyu apige huku, huyu apige huku, lakini mteteaji wangu yu hai. Mteteaji wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu, nipe imani thabiti. Biblia inasema hakuna mlima utakaoweza kusimama mbele yangu. Ndilo neno ninalolijua, sijui neno lingine. Shida huwa tunajihurumia sana. Sikusemi wewe, hata mimi pia. Ukiguswa tu kidogo, kwa sisi wenye wachungaji, basi mchungaji hata ujumbe wa kesho unaharibika. Mama mchungaji analia, mama mchungaji analia, we baba, we baba, wamenisukuma, sijui wamefanya nini. Sasa subiri ba mama, mwenzio kesho nahubiri. Mbona rafiki yangu pale anacheka. Mwenzio kesho nahubiri, acha niweke vizuri ujumbe. Kwa hiyo ina maana haunijali, ina maana mimi haunisikilizi, ina maana mimi ninachoongea ni pumba. Mtumishi wa Mungu, mwambie Yesu, nipe imani. Hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Wewe ni mlima gani mbele ya mtumishi wangu Zerubabeli? Mbona utakuwa tambalale? Simama na neno, simama na neno, simama na neno. Haleluya. Mawe yanaondokaga eti. Hakuna jiwe la kushinda nguvu ya Mungu. Lakini ukilikwaa wewe rafiki yangu, utaumia. Hakuna mtu wa kukupa pole na hakuna mtu wa kukusaidia. Wacha Mungu apigane mwenyewe vita yake. Wewe kazi yako ni kuweka mgongo. Yesu alichapwa mijeredi mgongoni, hakuwa na nguvu, hakuwa na uwezo wa kuwashughulikia waliokuwa wanamchapa. Haukuwa wakati wa kupigana na watu. Akasema tandika sawa sawa.
Lakini utukufu wangu unakuja. Utukufu wangu unakuja. Utukufu, acha Mungu ajitukuze. Haleluya. Kwa hiyo hawa wanawake walikuwa na imani isiyoyumba. Mwambie Yesu, nipe imani. Nipe imani thabiti. Maanake mbele yako kila jiwe litasogezwa. Kila jiwe, hakuna linaloweza kusimama mbele yangu. Maana mimi ni mtumishi wangu na hii ni kazi yako. Kama ni share kwenye hii kazi, wewe una 100%. Tabu ya nini? Mimi nemga ya shida nene. Nemga ya shida nene. Haleluya. Nimeongea Kihehe, watumishi wa Mungu, kwamba mimi sina shida. Kazi ni yako, shughulika. Ukitaka kazi ya kufanya nipe, mimi nipo. Sikimbii, niko hapa hapa. We nipe kazi yoyote, nitafanya. Lakini kutesa moyo wangu nikose mbingu, hapana. Haleluya. Kwa hawa watu walikuwa na imani thabiti kwamba Bwana atafanya. Bwana atafanya. Bwana atafanya. Sadaka hazitoshi, Bwana atafanya. Watu wamegoma kutoa michango, Bwana atafanya. Asipofanya hakutaka kifanyike, lakini akitaka kifanyike. Yesu ambaye anavua samaki anapata hela. Kwani mnajipa pressure lakini? Yeah, viongozi wa mahali pamoja ikija kukusanya michango mtihani kweli kweli. Wacha mwenyewe aingie kazini. Atatumia chochote. Anaweza akatumia hata mlevi pale ng'ambo ya barabara akaja akasema nimekuja kutoa sadaka. Haiwezekani. Excuse me. Simama na neno. Simama na neno la Mungu. Alichosema atafanya. Hata asipofanya wewe huwezi kufanya. Haleluya. Kwa hawa mama walikuwa na imani thabiti. Hawajui walinzi watatufanya nini, hawajui jiwe litaondokaje, lakini sisi tunanua neno moja, tunahitaji kumpaka mafuta Bwana wetu. Ni lazima tumpake mafuta. Hatutaki kusikia Bwana wetu ananuka haraka. Maki wenyewe walijua atakaa kaburini mwaka, miezi na nini. Angalau tupunguze kile kipindi cha kuoza, tupake mafuta. Mwenzao alishaondoka saa nyingi. Haleluya. Woo! Jambo la nne tunaweza kujifunza kwa hawa mama, imani ya kujitoa muhanga. Walikuwa tayari kulipa gharama. Nimekwisha kuliongelea kiasi fulani. Watu wengi hatuko tayari kulipa gharama. Na sisi wa TAG, Mungu atusaidie. Imekuja hii injili ya baraka, baraka, pokea, pokea, pokea. Injili ya kulipa gharama watu hawataki kusikia. Safari ya kwenda mbinguni ni safari ya kulipa gharama. Safari ya kwenda mbinguni ni safari ya kulipa gharama. Hakuna msamaha bila kulipa gharama. Nimewahi kuona watu wanasema nimemsamehe, machozi titititi. Sasa kama umemsamehe wewe unalia nini? Watu wanaanza, watu wa Mungu, waachilie, waachilie kwa jina la Yesu, roho ya msamaha shuka. Wameomba, baadaye unasema namwachilia, nakubali kusamehe. Titititi. Hawa wanawake walikuwa tayari kulipa gharama. Walichukua pesa zao wakaenda kununua marhamu. Na marhamu ya kupaka mwili haikuwa ya shilingi 500 au 2500, ilikuwa ni mapesa mengi.
Hatujui waliyatoa wapi, lakini tunajua kwamba walijitoa. Lakini pia walijitoa mhanga. Usiku wa manane, huko njiani kinaweza kutokea chochote. Walinzi kule wanalinda kaburi. Maaskari wa zamani sio kama polisi wetu wa sasa hivi. Walikuwa wamefundishwa kuua. Sisi tunalinda kaburi, tumepewa amri ya kulinda kaburi. Nyie mnakuja huku kufanya nini? Nyie ndo mmekuja kuiba mwili. Yaani ingekuwa ni hukumu ya kifo ni pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwa tayari kulipa gharama. Tuwe tayari kulipa gharama. Gharama za vitu vyetu, lakini gharama ya muhimu zaidi kama inabidi hata ya maisha yetu, ya personality zetu. Kuna watu tuna status. Mimi namshukuru Mungu ameniponya kwa hilo. Mume wangu huwa anashangaa sana. Cheo changu na mimi ni watu wawili tofauti. Sio leo wala jana, ni kila siku. Ndo maisha yangu. Ndo neema Mungu alionipa. Sasa hata kama Mungu amekupa neema ya kushikilia status, uwe tayari. Sometimes status hazipewagi heshima. Unaweza ukawa mama askofu, ukaja hapa tukakwambia panga foleni kule, chukua chakula, alafu ukifika unakuta mchuzi umeisha, amebaki maharage peke yake. Usinune mpendwa, eh? Ndo gharama ya utumishi. Haleluya! Wamama wachungaji, muwe tayari kulipa gharama. Zoea kupokelewa pokelewa mapochi. Siku hujapokelewa pochi kesi. Ehe, mi pochi langu nabeba mwenyewe. Labda nikienda mahali ambako hawanifahamu, lakini watoto wangu hapa kanisani ni Dorini na wasichana kama watatu ndo wanajuaga kupokea pochi langu. Lakini wameshanielewa, watoto wangu wananifahamu. Kwa sababu naponya roho ya sitaki shida baadaye ukiacha kunipokelea pochi najua amenikasirikia. Kumbe maskini ya Mungu hata hajakasirika, amesahau tukapitiwa, wala hana ajenda yoyote. Kubali kulipa gharama, hata kama itabidi udharaulike. Yesu alidharauliwa kuliko wewe. Poteza heshima yako, sawa, utaipata. Mungu anajua kurejesha maradufu hapa na mbinguni. Walifanya kazi kwa moyo wa kupenda. Haikuwa zamu yao, hawakulazimishwa na mtu yoyote. Vimama vya watu viliamka alfajiri, vilijua ni wajibu wao kuupaka mwili mafuta. Kwa hiyo walifanya kazi kwa moyo wa kupenda. Hii ni slogan yetu hapa DCRC. Toa kwa moyo wa kupenda. Jitoe kwa moyo wa kupenda, si kwa kulazimishwa. Sio kwa sababu tunavyo vingi, lakini tunajua hautaipata baraka. Mungu anambariki mtu anayetoa kwa moyo wa kupenda. Soma Biblia yote, Nyakati, sijui Nehemia, sijui nani, kila mahali walipotoa matoleo, Mungu anawaambia mwenye moyo wa kupenda ndipo utakapopokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hawa mama walifanya kwa kupenda. Wewe ni mwalimu wa watoto, penda kazi yako ya mwalimu wa watoto. Wewe ni shemasi, penda kazi yako ya ushemasi. Mama mchungaji, usiseme kwanza mimi sikuitwa, umeitwa wewe peke yako, uko ndani, acha hiyo ndoa. Mradi uko humo ndani, rafiki yangu umeitwa. Tena wito wako ni wa kimya kimya ambao haupigi kelele. Afadhali mtu ambaye akipigwa anapiga kelele, jamani naumia. Lakini kuna mwingine ni kichini chini tu. Tandikwa vipigo. Nipo. Kesho ukija kwenye ibada watu wanacheki kwanza mama mchungaji. Mama mchungaji kama nuna anasema jana walipigana. Uzuri sisi wazee wengine siku hizi hata hatupiganagi, lakini kwa vijana hawa muwe macho mchungaji. Washirika wanaangalia mama mchungaji. Kama hajachangamka anasema jana waligombana, wasitubabaishe. Wanatuchezea tu. Mama mchungaji kaja macho yamevimba ngui, kumbe mama wa watu Amekesha usiku kucha analiombea kanisa. Haleluya. Haleluya. Penda kazi unayoifanya. Penda. Kuna mama mmoja aliongea hapa anasema utii. Ukikubali na kutii hata hiyo kazi unayoifanya, hata kama ni ya kubeba zege, utaipenda. Hauipendi, mwambie Mungu, umenipa hii kazi, unanijua, nisaidie kuipenda kazi yangu. Nisaidie kuipenda kazi yangu. Kwa kweli jamani, tunapendana, tunampenda Mungu, lakini viongozi, kama kweli utumishi wako ni wa machozi mengi, kuna mahali kuna shida. Niamini, amini maneno yangu. Yawe ni machozi ya kazi ya Mungu, yawe ni machozi ya mzigo watu waokolewe, yawe ni machozi madhabahu ijayo utukufu wa Mungu. Lakini kwamba naonewa, nafinywa, nasukumizwa, sisikilizwi, silelele, iko shida. Kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Wito wa Mungu hauna majuto. Wito wa Mungu haunaga majuto. Kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Wakati mwingine wewe ni mbishi, Mungu anakuletea Wafilisti wa kubonde kila siku mpaka utakaponyooka. Afu nasema wananibonda, wananibonda. Nyoka, kaa kwenye mstari sawa sawa. Naongea maneno magumu, mnipende tu, kwa sababu ndio tunapona. Mimi naonaga, mimi jamani, niwaambie ukweli kabisa mbele ya Mungu, sijawahi kuwa monitor kuanzia form 1 mpaka form 6. Hakuna mtu amewahi kunichagua kuwa kiongozi wa darasa. Umeelewa? Ndivyo nilivyo. Nina vurugu zangu za hapa na pale. Neema ya Mungu waga inapita, saa nyingine inapiga pasi, inanyosha. Haleluya. Point yangu ninayotaka kusema ni kwamba ukiona unapata shida kwenye uongozi wako, kuna mahali kuna tatizo. Na mtu anayeweza kupiga hatua ni yule ambaye anakubali kwamba inawezekana hapa mimi nina shida, Mungu nisaidie. Hata kwenye ndoa zetu, ili mimi natoa kama mfano ulio hai. Unaenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu, nina ajenda, naomba usimamishe mambo yote, nina jambo la muhimu la kukuambia. Mungu anasema haya, nimesimamisha mambo yote, Tubagile, niambie. Mume wangu ananionea, mume wangu ananipiga, hata anisikilize, aniletei zawadi, hata aniambiaje umependeza, hata kanisani waga haniangalii, kunipiga tu jicho watu wajue ananiona. Kikaa vizuri na Roho Mtakatifu anakuambia sawa, nimesikia. Sasa sikiliza, iko shida. Unamchelewesha kwenye ibada, kwa hiyo anaingia kwenye ibada amekasirika, rekebisha. Iko shida. Ukipika chakula unapika tu marojo rojo rojo rojo, unapoweka mezani unaweka ovyo ovyo tu, mume wako hafurahi, rekebisha. Una hasira, unakasirika ovyo ovyo, hata vitu vidogo tu wewe unakasirika. Jifunze kunyamaza. Una kimdomo mbele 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 mbele, unaongea mpaka saa 8 ya usiku, mwenzio anataka kulala. Rekebisha. Yaani mara nyingi sana nilizoenda na hoja ya kushitaki mwenzangu mbele ya Mungu, Roho Mtakatifu ameshughulika na mimi. Ambia badilika wewe kwanza. Na ukiweka ya kwako vizuri, unakuta ile migogoro imefanya nini? Imepungua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. La mwisho, hey, nimekuwa sio mtoto mzuri. Nimeulizia muda vizuri, tafikiri nitatunza, mnisamee viongozi wangu. La mwisho namalizia, la sita, Hawa wanawake walibewa ujumbe. Yule malaika aliwapa ujumbe wa kwenda kuwaambia wanafunzi. They had a message. Kwa hiyo walibeba ujumbe kwenda kuwaambia watu, jamani, msiende makaburini, Yesu hayuko. Yesu amefufuka. Ndani ya maisha yao walibeba ujumbe ambao walipewa na malaika, lakini pia waliona kwa macho yao. Biblia inasema wakaenda wakawaambia wanafunzi. Petro akasema sikubali, na yeye akakimbia akaenda kuchungulia na yeye ajionee kwa macho yake. Wakasema kweli Yesu amefufuka. Baadaye Yesu na yeye akawatokea wanafunzi. Lakini neno langu hapa, sisi kama wanawake, katika huduma yoyote Mungu amekupa, unao ujumbe. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambacho anataka kilifaidishe kanisa. Hakuna mtu ambaye yuko ndani ya kanisa ambaye amekuja kwa hasara. Mdogo wangu Mama Seleli, kiongozi wangu, Yesu alikuokoa, ana ujumbe ndani yako. Kila mtu ambaye Yesu amemwita ana kitu ndani yake. Usidharau wito wako kwa Mungu. Usidharau wito wako kwa Yesu. Hebu utendee kazi, fanya kitu, mwambie Mungu, hukunileta ndani ya hili kanisa kuja kushangaa mafeni anatembea. Una kitu na mimi, nipe kitu nifanye. Haleluya. Wale wanawake walibeba ujumbe, wakausambaza, ukasambaa dunia nzima mpaka leo. Tunasema watu wa kwanza kujua kwamba Yesu amefufuka walikuwa ni wanawake. Kwa sababu walivyotoka pale hawakuondoka mikono mitupu, waliondoka na ujumbe. Ujumbe wako ni nini mpendwa? Ujumbe wako unaoleta kanisani ni nini? Masengenyo, magombano, kufinidisha watu, mafarakano. Umebeba ujumbe gani? Unapoingia kwenye mlango wa kanisa, jisemeshe moyoni mwako, ninao ujumbe wa Yesu. Ninayo maluhamu, ninayo manukato ya vitu viwili tu wanawake. Tajilemba, tapaka mawanja, sio mbaya, paka sana, lakini ndani ya moyo wako beba vitu viwili. Ujumbe wa Yesu. Yesu anaweza, Yesu ana nguvu kuwatia nguvu waliokata tamaa, kuganga mioyo iliyojeruhika. Huo ndio ujumbe wangu. Haleluya. Lakini pia nimebeba manukato, marhamu. Nataka kumpaka Bwana wangu. Nataka Bwana wangu apendeze. Akitembea anasema nina mtu DCRC. Hautamani Yesu kule mbinguni wakimuuliza kama shetani alivyomuuliza Mungu kwa habari ya Ayubu, Mungu aseme nina mtu. Ninatamani, ni kiu yangu kwamba Mungu anapoulizwa huko mbinguni anasema mimi ninaye mtu DCRC, na huyo mtu ni wewe. Mimi nina mtu Tabata, section ya Tabata, na huyo mtu ni wewe. Mimi nina mtu jimbo la Mashariki, sijui kati, sijui na kitu gani, mimi sijui, lakini jimbo la Mama Seleli ninaye mtu, ninaye mtu, na huyo mtu ni wewe. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, oh, nitasema
Nitasema
ndio, nitasema,
ndio, nitasema
Sema.
Nitasema ndio.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Ndio
Bwana. Nitasema ndio.
Hebu mwambie Bwana kwa maneno yako mwenyewe, mwambie ninatamani kila iitwapo leo niwe na manukato kwenye mikono yangu ya kuupaka mafuta mwili wako Bwana wangu. Nisaidie kila iitwapo leo nibebe kitu cha kupaka mafuta mwili wako Bwana wangu. Nipe ujumbe, nipe kazi ya kufanya katika shamba lako. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante. Amsha kwa upya mioyo yetu iliyochoka, mioyo yetu iliyoumizwa, mioyo yetu iliyokata tamaa. Nyunyiza kwa upya maji ya Roho wako Mtakatifu, tusimamishe katika kusudi lako. Baba, tunakubariki.
Ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema, nitasema, oh, oh, nitasema, sema, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana,
Ngoja sasa, sikiliza. Nimuite mkurugenzi au Kwaya gani sasa hapo? DCRC.
Ndiyo Bwana,
oh, nitasema,
sema.
ndio.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninaomba tukae. Amina. Tunaelekea elekea mwishoni wa kipindi.